Ramzan Mudir wa Mahad Junaid. Sababu zinazomfanya mwanamke ajihulu katika Uislamu. Pengine mwanamume huyu anampiga mno mwanamke, jambo ambalo ndilo linalomfanya mwanamke adai talaka, aachwe. Ikiwa hali ni hii kwamba sababu zinazomfanya adai kujihulu au adai talaka zinatokana na mume mwenyewe, kila siku ampiga mpaka mtoto wa watu aona mimi nitakuja kufa nikibaki kwa mume huyu. Yawezekana siku hiyo pia amekuwa mbovu wa kifua kwa sababu ya ngumi za kila siku. Je, huyu naye huyu mwanamke mwenye kuingia katika matatizo kama haya, sheria inamtaka ajihulu, arudishe mahari, aachwe ili kunusurika na kunusuru maisha yake? Au hapana, sheria imwambia tu huyu mwanamume amwache midamu ameshindwa kuishi naye kwa wema. Karibu.
Alhamdulillah. Katika suala la mwanamke kuomba talaka amepewa vigezo. Amepewa vigezo vya kwamba ikiwa kutakuwa na hali hizo anaruhusika kwenda kuomba talaka kwa kadhi. Na kuna vigezo karuhusiwa kuomba talaka hata bila kadhi. Mwanamke kishamchoka tu mwanamme ni kumwelezea tu sikutaki mume wewe. Mume akikubali anamwambia tu hii talaka yako nenda kwenu, au kaa eda na hii ndio talaka yako. Sisi huku kwetu au zama hizi zetu tushazoea sharti talaka pawe na ugomvi na ngumi, pengine aitwe kaka, aitwe mjomba, apigwe mtu siku moja. Wewe mume sio unataka nini? Ushambwa sikutaki, unamwikia nini ndani ya nyumba? Mwanamke jamani, hatari. Nitakupeni mfano. Wanasema bora mwanamume asimtake mwanamke, mara nyingi madhara yanakuwa madogo. Mwanamke akiwa hamtaki mume anaweza kukutilia sumu. Mbinu za kukuondoa duniani ndogo sana wewe. Kisha kwambia sikutaki babu wewe, anaweza akampanda akamweka shetani kwenye kichwa chake akaingiza wanaume tu ndani. Si shetani tu anataka kufanya ushetani. Mwanamke akishakufikia kutamka nataka talaka, hakuna kheri ndani ya ndoa hiyo tena. Naam, ipo nafasi ya nasaha, ipo nafasi ya sulhu, na wako wengine wakifanyiwa nasaha na sulhu wanatulizana. Lakini aghlab wanaodai talaka kwa vinywa vyao hawana safari refu. Sasa inapotokezea mwanamke kuna haki zake akanyimwa haki zake, na miongoni mwa haki zake ni zile za msingi. Haki zake za msingi ni zile ambazo zitapelekea kudhurika mwanamke na ile sababu ya kukaa kwa mumewe na kutolewa kwa babake, basi ikawa hayapatikani. Mke au mwanamke analishwa na babake, au si jamani? Si ndio wajibu wake? Unapomuona ambao ufanye nini? Umlishe, umtazame. Unapokuwa hali yako ya kumlisha nzuri, uwezo unao, pesa unazo, lakini ukaamua usimlishe, unamdhuru, humdhuru? Unamdhuru. Kwa hapa itabidi mwanamke yule aende akaombe kwa kadhi, huyu bwana ananidhuru, kanitoa kwetu mimi ninalishwa, sasa hivi kanichukua hanilishi. Mwanamke yule anadhurika. Kadhi itabidi aiongoze katika hali ya kwamba kumpa haki yake mwanamke yule anadhurika. Tumefahamiana hapo eh? Kama hataki kutoa pesa itabidi kadhi atoe talaka kwa mujibu wa misingi ya talaka ilivyo katika sheria yetu. Mwanamke kapigwa kibao, siku ya pili kaenda kalilia haki yake kwa mzee wake, kampiga na mabuti. Akaona mwanamke ende kwa kadhi akaombe talaka. Kadhi akiangalia vipimo, kupigwa sio katika Sababu za kuomba talaka ni hali ya kupita tu upepo tu bahari. Ukielekea baharini utapambana na mawimbi kidogo. Kadhi akiamua atawapa nusaha, atawatuliza, kisha ataambia ni madhara dakika moja tu, stahimilini. Ikitokezea madhara sasa ya kumtia vilema na mengineyo, kadhi atatazama la maslaha kwa mke yule ni kitu gani. Tumefahamiana eh? Yaani kuna mambo ndani ya ndoa yanarudi kwa kadhi katika misingi kama hiyo. Lakini mwanamke kaamua, mimi simtaki mume wangu, kenda kwa wazee, anasema huyu mume simtaki. Wazee wameshika kumwambia kaa naye, akasema mwanamke, mimi nakwenda kwa kadhi. Kadhi, simtaki mume wangu. Kila akiulizwa sababu anasema simtaki. Akaitwa na mume akasema muulizeni mwenyewe, mimi namtaka bado. Mke kaulizwa vipi, anasema mimi sikutaki. Tumefahamiana eh? Huna sababu yote, sina sababu yote, nishachoka naye tu. Usisubiri utukanwe we mume, wala usisubiri kufedheheshwa. Mwanamke huyu ukimkatalia kumpa talaka hapo, atakuja kuelezea kitandani. Nani anayefedheheka unadhania, yeye au wewe? Wewe mwanamume, yule mwanamke hajali tena, anataka talaka tu. Sasa salama ya mambo inayotakiwa, mume ushaambiwa niache, mwache. Kwa nini unamdhalilisha mwanamke mpaka mfikishane huko? Hakutaki. Kwani wakati wa kuoana si ulipeleka watu waende wakamuuliza nataka hataki, au sio? Basi na wakati wa kuachana akishakwambia sitaki, basi naye mwache tu. Wewe unapokuwa umechoka na ule mkeo ukamwambia mimi sikutaki tena wewe, kuna mtu anakuuliza sababu? Hakuna, au sio? Kwa nini yeye unamnyima na kishakwambia sikutaki? Shachoka na wewe, ana sababu zake mwenyewe hataki kuzitoa. Sasa ukichunguza chunguza mambo ya sababu hayo, shekhe Kiungiza, ndipo subiri uje ufedheheshwe. Atakutoa kwenye mitandao, atakuzungumza kwenye maziko huko, atakuzungumza kwenye, utakuwa huna nafasi pa kukaa, hujui wapi. Mke jamani, akishafikia kukwambia sikutaki na akakwambia sasa sikutaki kweli kweli, kaa tafakari mara kumi kumi. Sio utazame yule mke ana nini, jiulize wewe una nini. Alikuja yule bibi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, simtaki mume wangu. Humtaki eh? Sasa aliulizwa tu, humtaki sasa kweli kweli? Akasema simtaki. Kuna riwaya zilikuja akatoa sababu bila kuulizwa, akasema kahudbati thaubi. Mnajua maana hudbati thaub? Ncha ya kitambaa, kibamia. Dharura inabidi tutumie eh? Sasa na ndo wanawake walivyo. Kasema kahudbati thaubi, Mtume akaona atakuja na mengine haya. We bibi, uko tayari kumrejesha shamba lake? Niko tayari. Mrejeshe shamba lake. We bwana we, khulu hii hapa, mpe, anakupa shamba lako mwenyewe, ende zako. Ukija ukakataa, subiri na mengine. Tumefahamiana vizuri jamani? Kwa hivyo khulu hiyo ya kununua hiyo, ikibidi kununua sasa, ndio hiyo tunasema talaka ya khulu ya kununua talaka kwa mwanamke. Hii bwana haina sababu, ndio asili yake. Asli ya khulu haina sababu, mke hamtaki tu mume, na kwa sababu inakuja kwa sura hiyo na mume anaumia, pengine wameoana hata mwezi haujavunjika haujamalizika, na mume katumia gharama, kanunua mavitu, kafanya kadha, ndio pale sasa mume anasema nikuache hivi kavukavu, nirejeshe mahari yangu. Tumefahamiana? Kwa ndio mume anapewa nafasi ya kurejeshiwa mahari yake, inakuwa mke kanunua. Lakini akhi, mshakufikia miaka kuishi miaka 10 sijui 15, akitaka talaka mpe, na hayo mahari wala hakusaidi kitu. Hakuna haja kukomoana. Walioachana kwa njia ya khulu takriban 99% hawasemi, hawazungumzi, watoto wana ugomvi. Lakini wako watu wameachana kwa kheri, hunitaki tena sana, nimekuacha, Kisha wanaendelea kuzungumza baina yao, wanalea watoto kama wamepata. Kwa hivyo mimi nahisi tatizo hasa liko sisi kwetu sisi kwa wanaume, kutaka kumfanya mwanamke baada ya kumuoa ni milki yako. Hili ni kosa. Ndoa asili yake ni mafungamano ya khiari baina ya pande mbili, upande mmoja. Naam. Anasema mimi najua kuoa sijui kuacha, ndio pale atakutilia sumu, atakwambia fahamu na iko jingine kuna kufa basi. Nakupeni hali halisi iko hivyo. Mimi na mtu juzi tu nyumbani huko, unajua kaja kuniuliza kitu gani Sheikh Muharami, kwa maana nataka kumwacha mke wangu, kishachoka naye miaka na mke kishadai talaka. Basi namnasih, bwana usimwache, mna watoto kadha kadha, kachoka. Mwisho akaniambia bwana, mimi nakuja kumwacha mtu, lakini nasikia kuna hii sheria ya nini, ya kukaeda, itakuwaje? Nikamwambia itabidi mwache nyumbani, kama si hivyo nikamwambia utoke wewe, tafuta chumba ukodi, umwache mkeo ndani ya nyumba. Haiwezekani bwana, mimi nataka atoke yeye. Nikamwambia kisheria huwezi kumtoa, sheria inakuzuia juu ya hilo. Akaniambia unajua ninachohofia kitu gani? Kitu gani? Anaweza akantilia sumu mwanamke yule khabithi. Talaka kaomba mwenyewe, na nikimpa talaka kikaa ndani ya nyumba yangu atantilia sumu, msimwamini yule. Ni mtu mzima. Kwa nini anafikiria fikra hizo? Vitimbi vya mwanamke vimevuka mpaka. Tumefahamiana eh? Sasa mapenzi yanapoondoka ndani ya nyumba panakuja uadui, na uadui ukiingia shetani anapiga beni, ndio pahala pake shetani. Kwa hivyo ili muondokane kwa wema, ile aya tuisome ni nzuri, fasarihuhunna sarahan jamila. Ile fasarihuhunna sarahan jamila manake ikibidi kuna dharura ya kuachana, she dharura au sio? Basi muachane kwa nini? Kwa wema. Kuachana kwa wema manake hii bibi talaka yako basi, lakini sio hasama baina yetu, rudi kwenu. Na ndio maana kuna watu wenye hikma wanasema usiitoe talaka wakati umeghadhibika, hata kama kaiomba leo. Leo mmepigana usiku ghasia na nini, nipe talaka yangu, usiitoe mume. Subiri kesho au kesho kutwa. Anakuletea sahani mwenyewe awali, akishasahau mwanamke ndivyo alivyo. Kishasahau wala hanalo lile. Yule shetani alompanda hayupo tena, yuko nyumba nyingine. Siku ya pili asubuhi kiamua, siku ya tatu huko, bibie njoo, juzi ulitaka talaka. Ah, basi sitaki tena talaka. Ah, basi ujue hataki. Juzi uliniambia unataka talaka, ndio naitaka. Ah, basi tulizana kidogo mkuu. Namuitia babako au namuita kakako, akija pale, bwana mimi kuanzia leo nimemwacha ubibi, inshallah tuishi kwa wema kama tulivyokuwa hapo mwanzo. Hii ndio inaitwa wasarihuhunna sarahan jamila, sio mnaoana hali ya kuwa tena na vitu mnarushiana kwenye nyumba na ghasia nini. La. Kwa hivyo Shekhe Kiungiza, khulu imewekwa pale ambapo mwanamke hana sababu za kumkataa mume, hataki tu, kishachoka naye, basi anaomba kuliko kumkomoa mume, basi mume angalau arejeshe mahari yake. Nasaha, nasaha. Mume ukiombwa talaka ukaona hapo mwanamke kishanshinda na siwezi kuishi naye, basi toa, usisubiri mengine na ukafedheheka. Wallahu a'lam.